Ishara zako za ajabu kwetu, Mfalme, ukuu wako wa ajabu, Mfalme, matendo yako ya ajabu, Mfalme, ndiyo maana leo tunashuka kusema wewe, ndiyo maana leo twanyenyekea.
Za ndoto hizo. Kuna ndoto zitokazo kwa Mungu. Ndoto zitokazo kwa Mungu. Msomaji, shika Biblia yako, turudi tena. Ndoto zitokazo kwa Mungu, ndoto zinazotokana na Mungu. Tulisoma jana Ayubu 33 mstari wa 14 na 15. Naomba nianzie hapo tena. Biblia inasema ya kwamba Mungu husema na watu, Mungu husema na watu kwa neno la Injili. Akisema nao wakaacha kusikia, anasema hakuna shida. Na kwa hiyo unapolala usiku, Mungu anasema na wewe katika ndoto. Mungu anaposema na wewe katika ndoto, ama anakukumbusha jambo fulani, ama anakwambia kuna watu wabaya wanakutafuta, fanya jambo fulani. Lakini saa zingine huelewi. Unapoamka asubuhi unasema kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Ayubu 33:14 na 15. Biblia inasema,
Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
naam, ndio,
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Katika usingizi kitandani. Kwa hiyo unapolala, Mungu anakuja kusema na wewe juu ya mambo fulani ambayo unatakiwa uyashughulikie. Saa zingine kuna wachawi wamekutafuta sana na wanakaribia kukupata. Mungu anakuja usiku anakwambia, I say, kuna mtu fulani anakutafuta, amka uombe. Kuna mtu fulani anakutafuta, amka ufanye jambo fulani. Alafu huwezi ukaelewa kama Mungu anasema na wewe, unaamka asubuhi unaenda kwenye kazi zako. Lakini pia kuna ndoto ambazo zinatokana na shetani, na hapa ndipo pana kazi kubwa. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza, sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ndoto zinazotokana na shetani. Naomba unielewe kwamba shetani ana wakala wake hapa duniani. Kama vile Mungu wakili wake ni mimi, lakini shetani ana mawakili wake hapa duniani. Na mwingine anaweza kawa jirani yako, mama mdogo, mjomba, shangazi, lakini hutajua kama ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanaporoga, wanaloga katika ulimwengu wa roho, na kwa hiyo huwezi ukawaona. Kwa hiyo unaota usiku mtu mmoja amegeuka amekuwa mbwa, unasema huyu mbwa mweusi anatafuta nini? Yule siyo mbwa, ni shangazi yako amejua, utamjua sura, anageuka, anabadilika, anakuwa mbwa, anakuja kwako. Yule anajua kwamba unamfahamu, na kwa hiyo akija kwa sura yake utamjua. Anachofanya ni kwamba anageuza sura yake, anafanana paka. Alafu unaona paka umelala usingizi, umepiga usingizi wako, unaona paka mweusi anakuja. Unasema hawa paka mbona mchana hatuwaoni? Sio paka, ni jirani yako mchawi, anajua sura yake unaijua, akija kama yeye utamuona ni yeye, kwa hiyo anageuka paka. Jirani yako anajua utamjua, kwa hiyo hawezi kuja kwa sura yake, anajibadilisha sura. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema,
Biblia inasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu, ikatokea hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifanye miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo.
Ndio.
Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto,
Aha, unaona mwotaji wa ndoto usiyasikilize haya maneno yake. Anapokuambia amka twende makaburini tukatambikie, anasema huyo ni mchawi amepitia katika ndoto, haya maneno yake usiyasikilize. Mwambie jirani yako usiyasikilize. Mwambie tena usiyasikilize hayo. Mwambie usiyasikilize tena. Sasa nataka kusema kitu gani? Kuna mtu unalala unaota bibi yako alishakufa miaka mingi iliyopita, alafu anakutokea katika ndoto, anakuja na kiburungutu fulani kimechakaa chakaa, amekifunika hivi katika mkono, anakuambia mjukuu wangu, hebu pokea kitu hiki. Manake anataka upokee uchawi. Ukipokea manake umekuwa mchawi mpaka siku utakapokuja kwenye mkutano alafu tukayavunja yale maagano ya siku ile, ndipo utakapokuwa salama. Haleluya. Unapolala ukaota, unaota umepelekwa huko makaburini, umezungukwa na watu. Maana ni kwamba wale watu waliokuzunguka wanataka ushughulike na makaburi kwa habari ya kuua watu. Kwa hiyo kama usipovunja hiyo ndoto, manake umekubali na maagano hayo yamekushika daima. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo zinatoka kwa shetani, na kusudi la mkutano huu ni kuombea ndoto za Mungu maishani mwako zitimie, na kuombea ndoto za shetani tuzivunje kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Ndoto zingine, fungu la tatu, ndoto za kawaida. Nimeziita ndoto za kawaida. Kiingereza zinaitwa self manufactured dreams. Yaani ni ndoto ambazo zimetokana na mambo mengi na hofu yako ya mwili. Kwa hiyo ukienda kulala, zile ndoto za hofu yako zinakuja kwenye ndoto. Imeandikwa katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 na mstari wa 3. Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 3.
Mhubiri 5:3, Biblia inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Yes. Aha. Kumbe kuna ndoto ambazo hazitoki kwa Mungu wala hazitoki kwa shetani, kwa sababu ya wingi wa shughuli zako na wasiwasi ulionao na changamoto za maisha ulizonazo. Kuna ndoto zingine unapata sio za shetani, wala sio za Mungu, zimetokana na wingi wa shughuli zako ambazo umeruhusu zikakutia hofu. Kwa mfano, umekwenda hospitali, unahisi una ukimwi, umekwenda kupima, alafu akakwambia njoo uchukue majibu kesho, na unajua njia zako ni mbaya sana. Kwa hiyo unaporudi nyumbani unasema ile jamaa ile itakuwa ilinipa virusi ile. Unapolala usiku unaanza kufikiria yule mtu ambaye ulizini naye wakati fulani katika maisha yako, na kwa hiyo usiku unaanza kuota yale mambo ambayo uliyafanya. Ndoto hizo hazijatoka kwa shetani wala hazijatoka kwa Mungu, bali zimetoka kwenye mawazo yako na shughuli zako za kila siku.
Amen.
Kwa hiyo kuna ndoto mafungu matatu. Leo ama wiki hii tunashughulika na ndoto zote. Tutafunga milango ya ndoto mbaya. Tutabatilisha mikataba ya shetani uliyoifanya katika ndoto. Tutaomba ili ndoto ambazo Mungu amesema na wewe ziweze kutimia katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wote wakasema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Nataka tuanzie hapo leo, alafu twende mbele kidogo. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 18.
Biblia inasema, basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu.
Na Wakorintho wa pili tafadhali. Sura ya 4 mstari wa 18.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Naomba tusikize vizuri wote kwa pamoja. Biblia inasema hivi: tusiviangalie vitu vinavyoonekana, kwa maana vile vinavyoonekana ni vya kitambo tu, lakini tutazame vile visivyoonekana, kwa maana vile visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba unisikilize vizuri. Kuna mtu ambaye unaona maisha yako yana changamoto nyingi na umeanza kugombana na jirani yako kwa sababu unadhani jirani yako ndiye tatizo. Lakini Biblia inasema tuviangalie vitu visivyoonekana, maana yake katika ulimwengu wa roho, kwa maana vile ambavyo vinaonekana au matatizo yanayoonekana hayajaanzia kwenye vinavyoonekana, bali yameanzia kule kusikoonekana katika ulimwengu wa roho. Kwa maana ya kwamba usipigane na mtu kwa sababu ya shida yako, rudi tena katika msingi wa ulimwengu wa roho, anza kufanya vita kule. Ukianza kupigana kule, ukishinda katika ulimwengu wa roho, mambo yatanyoka.
Yes.
Sikiliza vizuri mpendwa. Dunia imeharibika na watu hatujaelewa kwamba shetani ana mpango mbaya sana. Ndoa zimeharibika, mke na mume hawaelewani, lakini Jumapili wanakwenda kanisani, lakini wameshindwa kuelewa ya kwamba shetani amevunja ndoa yao katika ulimwengu wa roho. Mume amenuna na mke amenuna, lakini hawaelewi ya kwamba vita yao haiko katika mwili, iko katika ulimwengu wa roho. Kwa maana pana siku wewe uliota kuna nyoka ameingia chumbani kwako unapolala, ukasahau ya kwamba inamaanisha roho ya udanganyifu iliingia katika ndoa yenu, na baada ya nyoka hiyo kuingia, wewe na mume wako hamkuelewana, wewe na mke wako hamkuelewana, ukashindwa kushughulikia ndoto ile, ukiamini ya kwamba ilikuwa ni ndoto tu. Biblia inasema ndoto ni mlango unapitisha ama vitu vya Mungu wala vitu vya shetani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri mpendwa. Nisikilize vizuri mpendwa. Ukilala ukaota nyoka ameingia chumbani kwako, ni sawasawa na kwamba nyoka aliingia katika bustani ya Edeni. Alipoingia pale akamdanganya Adamu, akamdanganya na Eva, wote wakala tunda wakafukuzwa. Walipofukuzwa maanake ni kwamba hawana mapatano tena.
Yes.
Mapatano yao pamoja na Mungu yameharibika. Nyoka alipoingia ameharibu mapatano. Lakini ulipoamka wewe ukasema ilikuwa ni ndoto tu. Leo na habari njema ya kukwambia, lazima tushuhudie ndoto moja baada ya nyingine.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapa niko nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu aliota nyoka ameingia chumbani kwake anapolala. Usiondoke, leo ni zamu yako.
Amen.
Leo ni zamu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema usitazame shida ya leo, nenda kwenye msingi ilikotokea. Saa zingine unaota ndoto alafu unasahau. Ukisahau haimaanishi kwamba hiyo ndoto haipo. Inamaanisha kwamba adui ameamua usikumbuke ndoto hiyo ili usije ukaishughulikia. Kwa maana ukiikumbuka utaivunja, utabatilisha agano hilo. Na Biblia inasema Mungu huongea na watu katika ndoto. Haisema anaongea na walokole tu, hapana. Haisema anaongea na Wakristo. Inasema anaongea na watu. Maana anaongea na wenye dini, anaongea na wasio na dini, anaongea na wapagani na wachawi, anaongea nao.
Yes.
Ndio. Haleluya, haleluya. Na kweli ninapoongea habari ya ndoto siongee na Wakristo tu, naongea na watu wa dini zote. Na utakapokuja hapa sisi tutakuombea. Dini yako utajijua. Lengo la kusudi ni watu wapone. Mungu hajali dini yako. Lengo la Mungu namtumikia mimi, watu wapone. Dini zao pembeni, lakini Mungu ni Mungu tu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri mpendwa. Shida unayoiona leo Asili yake inaweza ikawa ilianzia katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yangu kuna neno limetumbukizwa, nalo linasema hivi: kuna mama mmoja aliota amezungukwa na nyoka yuko katikati. Neno limetumbukizwa ndani yangu linasema kuna mama mmoja, ni mama huyu aliota yeye amekaa chini, lakini kuna nyoka wamemzunguka pande zote. Biblia inasema ya kwamba nyoka ni adui, nyoka ni shetani. Ukishaona umezungukwa, manake maisha yako yamezungukwa na ibilisi. Na upende usipende, maisha yako yatakuwa ya shida, maisha yako yatakuwa ya tabu, kwa maana ibilisi, Biblia inasema katika Yohana 10:10, maana shetani huja kwa ajili ya kuiba, huja kwa ajili ya kuharibu, huja kwa ajili ya kuangamiza.
Hiyo
Hebu mwambie jirani yako, mpinge shetani. Mwambie, mkazie macho, mwambie mpinge shetani. Msomaji, twende Yohana 10:10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema, Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
Yohana 10 mstari wa 10.
Naam.
Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Haleluya. Anasema mwizi huja kwa ajili ya kuiba.
Amen.
Kwa hiyo akija mwizi nyumbani kwako haji kukubembeleza. Anapokuja nyoka kwenye maisha yako haji kwa ajili ya kukupa faida. Biblia inasema huja kwa ajili ya kuiba na kuharibu na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jana nilianza kushughulika na ndoto za kufanya maagano, na ninaomba niendelee pale tena. Kwa hiyo ndoto za kufanya maagano, ndoto ambazo katika ndoto hizo ulifanya maagano. Na kuna watu wengine wanaishi katika maagano lakini hawajajua, ama ni Mkristo ama sio Mkristo, mimi sijui. Nahubiri watu wote, Wakristo na wasio Wakristo, wote nawahubiria. Ulifanya maagano katika ndoto na maagano hayo yamekufunga. Kila ukiolewa ndoa lazima ivunjike. Kwa nini inavunjika? Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu ulifanya maagano ya ndoa na majini katika ndoto, na mume anapokuangalia anajisikia kukuchukia, kwa sababu jini yule anamwingia yule baba, akutazame aseme, ah, huyu hafai. Shida sio wewe ni mbaya, shida ni kwamba kuna maagano fulani uliingia, na maagano yale bado yanasema wewe ni mke wa fulani, na kwa hiyo mume yule anapokutazama asema huyu hafai kwa mke wangu kwa sababu ana maagano. Na ndio maana unapolala saa zingine uko peke yako, lakini unalota kama kuna jamaa fulani hivi ambaye anakuja kitandani kwako, lakini wewe humjui. Ghafla unaamka, yeye amekwisha maliza, ameondoka zake. Maana yake ni kwamba ulifunga ndoa katika ulimwengu wa giza na jini ndiye mume wako, na mtaani kwetu wanamuita jini mahaba. Nataka kusema unapovunja maagano yale, yeye hana kibali tena. Yes, damu ya Yesu peke yake. Ni damu ya Yesu peke yake. Nasema ni damu ya Yesu peke yake. Ni damu ya Yesu peke yake yenye kuweza kuvunja maagano hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jana nilipita katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Leo naomba twende kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, tutaanzia mstari wa 10. Ninapoanza kufundisha hapa, anza kutafakari ndoto zako. Inawezekana uliingia kwenye maagano lakini hujajua. Kuna wengine wanaingia kwenye maagano ya kutozaa. Manake ni kwamba uliingia kwenye maagano, tumbo lako likachukuliwa likapelekwa kwa wachawi, wewe kazi yako unazaa majini. Kuna mwanao mwingine ulipoingia kwenye maagano, mbegu zako zilichukuliwa na zinatumika kuzimu kwa ajili ya kuzalisha majini, lakini hujajua. Shida yako unampiga mke wako, wewe mke wangu ndiye huzai. Hapana, shida sio mke wako. Hebu rudi katika ndoto ulizoota, rudi tena katika ndoto, tafuta msingi wa shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 10.
Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Naam.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Naam.
Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Unaona, Mungu akafanya maagano na Yakobo katika ndoto, akasema hivi, nchi hii uliyokaa ninafanya agano pamoja na wewe, nitakupa wewe pamoja na uzao wako. Katika ndoto. Natamani unielewe. Katika ndoto Yakobo analala ameota usingizi. Mungu anamwambia nimefanya agano na wewe, hii nchi hii nitakupa wewe pamoja na uzao wako. Kumbe unaweza ukalala ndoto na katika ndoto ukapata laana, alafu Mungu akasema ninakupa laana wewe na uzao wako. Na unashangaa unapozaa watoto hawaeleweki eleweki. Unashangaa mtoto kila ukimwambia jambo haelewi, kila ukimwambia jambo haelewi, na wakati na wewe unaambiwa mbona hueleweki? Kumbe shida ilianzia katika ndoto. Hautapata msingi kwa sababu umelalamika tu au umemsimulia jirani. Hapana, Biblia inasema ni kwa Bwana peke yake, maana mtafsiri wa ndoto na anaweza kuvunja agano ni mjumbe wa agano jipya. Biblia inasema katika Ibrania, mjumbe wa agano jipya, na Yesu amefanyika kuwa mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza, na damu ya kunyunyiza. Yes. Mwambie jirani yako iko nguvu katika damu ya Yesu.
Iko nguvu katika damu ya Yesu.
Mwambie jirani yako iko nguvu katika damu ya Yesu.
Iko nguvu katika damu ya Yesu.
Mwambie tena iko nguvu katika damu ya Yesu.
Iko nguvu katika damu ya Yesu.
Mwambie iko nguvu katika damu ya Yesu.
Iko nguvu katika damu ya Yesu.
Dakika chache zijazo tunakwenda kuachilia damu ya Yesu kwenye lango lako la ndoto. Na tutakwenda kuanza kuombea mambo machache machache kuanzia leo, na kesho tutaendelea tena.
Yes.
Alafu kama kawaida, jana tumefanya zoezi kidogo, leo tunaanza kuomba. Leo tunaanza kuomba, kesho tutaendelea. Uliona mambo yaliyotokea jana wakati tunafanya zoezi kidogo tu la dakika kama 5. Leo tutaomba kama dakika 15 na utaona mambo yatakayotokea. Maana shetani haangalii wewe ni dini gani. Anapoamua kukushambulia, yeye anakushambulia tu. Kwa hiyo leo tutaanza kuomba na kesho tutaendelea tena, na utaona mambo yanayotokea. Vile vifungo ambavyo vilipita katika ndoto vitakapoachia, utashangaa biashara inaanza kwenda. Vile vifungo vitakapokatika, utasema Mungu amenisaidia sana.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Twende pole pole. Twende pole pole. Sasa nimeongea habari ya ndoto na maagano ambayo yanafanyika ukiwa umelala katika ndoto. Sasa nataka kusema nini? Kitabu kile Sheria katika Ulimwengu wa Roho inasema hivi. Nisikilize vizuri. Tutasoma Mithali 28:11 nadhani. Wacha nitafute haraka. Mithali sura ya 28 mstari wa 11. Sheria katika ulimwengu wa roho. Huo mstari unasemaje? Nitafutie msomaji.
Mithali 28,
Mithali 28 mstari wa 11.
Biblia inasema mtu tajiri ana hekima machoni pake mwenyewe.
Yes. Sio unaotafuta, wacha nitafute vizuri. Wacha nitafute vizuri, wacha nitafute vizuri kwa haraka haraka. Sheria katika ulimwengu wa roho inasema hivi: kama haujakataa basi umekubali. Kama haujakataa basi umekubali. Maana yake ni nini? Unapoota ndoto alafu usiikatae, maana yake usiibatilishe, basi maana yake ni kwamba hiyo ndoto umeikubali. Mithali 18:21, sorry, Mithali 18:21. Sasa sheria inasema hivi, kama umeota unapokea kibuyu kutoka mahala fulani na hauja renounce, haujakataa, maana yake ni kwamba kile kibuyu cha uchawi ndio umekipokea hivyo. Kwa nini Kwa nini ni hivyo? Kwa sababu Mithali 18:21 inasema mauti na uzima viko katika mamlaka ya ulimi. Msomaji, twende. Mithali 18:21. Biblia inasema kwamba kwa maana mauti na uzima viko katika ulimi. Kwa maana kama ukiweza kukataa mauti inakataliwa na inaondoka, lakini usipoikataa manake umeikubali. Na kwa sababu hiyo sasa, kama umeota ndoto alafu ulipoamka ukasema ilikuwa ni ndoto tu, maanake ni kwamba ile ndoto na yaliyofanyika katika ndoto ile umeyakubali.
Amen.
Ndiyo maana yake. Kama haukuiambia wewe ndoto ni mpango wa shetani, ninakukataa kwa jina la Yesu. Kama haujaikataa, maana yake umeikubali.
Amen.
Sikilize vizuri. Na sheria za Mungu na za shetani zinaendeshwa kwa kanuni zao, zinaendeshwa kisheria. Juzi wakati namalizia maombi yangu, kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea mtu mmoja, na nikamsihi Bwana, nikamwambia Mungu, yule mwanadamu najua anateseka. Nikamwambia Mungu, kwa mamlaka uliyonipa ninakata kila vifungo vilivyomfunga. Ghafla sauti ikaja kwenye moyo wangu ikaniambia, kwani yeye amekwambia amekataa vifungo? Nikanyamaza kimya. Unasema unaongea nini? Ni kwamba kama agano umefanya na haujalivunja, it is binding. Ni sawa sawa na kwenda kwenye kampuni ukafanya mkataba, ukaandika kwamba jamani, mimi nitakuwa nawaletea maziwa kwenye kampuni hii kila siku asubuhi lita 15 na mtanilipa mwisho wa mwezi ukiisha. Kama usipovunja mkataba ule, maana yake ni kwamba mkataba ule unakufunga na watakupeleka mahakamani, watakushtaki na utafungwa kwa sababu umeahidi utafanya yale. Kwa sasa kama haujavunja yale maagano yaliyofanyika katika ndoto, maanake maagano yale yanakufunga. Kwa hiyo nilipokuwa naomba nasema, Mungu, nakata kata zile kamba ambazo zimemfunga. Ghafla ghafla sauti ya rufaa ikaja ndani mwangu ikaniambia, kwani yeye amekataa hizo kamba? Mbona yeye amezikubali, wewe unazikataje? Maanake ni sheria hii. Sheria inasema as long as yeye amekubali, mimi sina mamlaka ya kuzivunja. Lakini na wewe ukikubali leo kwamba unataka damu ya Yesu ikusaidie, unataka damu ya Yesu ipite katika ndoto zako, unataka damu ya Yesu ipite katika maisha yako, maanake damu ya Yesu inapoanza kupita, Yesu anakuwa wakili wako. Maanake unakata rufaa kutoka pale ulipohukumiwa kwamba wewe mtu wa laana, unakata rufaa kwenye mahakama kuu, inaitwa mahakama ya Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, unataka kukata rufaa leo?
Unataka kukata rufaa leo?
Kwa hiyo mtu mmoja akaja jana akaniambia, baada ya akasema, mchungaji, mimi namtumikia Mungu lakini naona nimeonewa sana. Nikamwambia na nini? Akaniambia nilifanya kitu fulani kwa ajili ya Bwana, afu ghafla watu wakanitapeli shilingi milioni 4. Nikamwambia ulihukumiwa na shetani. Je, unajua kwamba kuna mahakama ya rufaa? Akasema sijui. Uliokokea wapi hujui kama Yesu ni hakimu? Hata dini nyingine zinajua Yesu ndiye hakimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi hawajajua kwamba Yesu ni mwakilishi wa agano jipya. Maana lile agano la zamani mwenye uwezo wa kulivunja ni Yesu peke yake.
Yes.
Maana unapokata rufaa unakwenda kwa Yesu, unaambia Yesu, tazama mimi nakutendea kazi. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake.
Yes.
Watu wote wanajua Yesu ndiye hakimu. Nitashangaa kama kuna Mkristo hajui kwamba Yesu ni hakimu. Yesu ana kofia nyingi. Ana kofia ya rehema, Yesu ana rehemu. Ana kofia ya kuhukumu. Siku ile Biblia inasema atakaposhuka mawinguni kila jicho litamuona. Na atakapoketi katika kiti kile yeye atahukumu.
Yes.
Mpigie makofi, haleluya.
Yes.
Sikiliza nikwambie, labda litakusaidia hili. Whether wewe umeokoka ama hujaokoka, linafanya kazi tu.
Ndio.
Ndio. Kama umehukumiwa na shetani, Maana hukumu ile shetani amepitisha na ndivyo ilivyo. Unachofanya, unakata rufaa, unakwenda kwa Yesu.
Ndio.
Unamwambia Bwana Yesu, wewe ndiye hakimu mkuu, hakuna mahakama iliyo juu ya Yesu. Yesu akihukumu imetoka.
Yes.
Kama ulisimama katika haki, maana unamwambia Yesu, kwa damu ya kunyunyiza, damu ya agano jipya, ile damu ambayo ilinikomboa, ninakata rufaa dhidi ya hukumu ya shetani, hukumu juu ya biashara, hukumu juu ya uzao, ninakata rufaa.
Yes. Yes.
Unapokata rufaa, Yesu anakwambia wewe mwanangu, tulia, maana saa imefika.
Yes.
Mwambie jirani yako kata rufaa leo.
Kata rufaa leo.
Mwambie kata rufaa leo.
Kata rufaa leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka tuanze kuomba ikiwa mapema kidogo. Nitamani kuendelea nipige hatua, nianze kwenda kwenye ndoto unazoota unakula. Lakini nahisi kama nikizama huko nitaibua mambo mengi ambayo nakusudi kuyashughulikia kesho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu ambaye kuota anakula usiku, umelala usiku unaota unakula.
Amen.
Inua mkono tuone kama upo. Oh my God. Maana nikiingia huko leo tutachokonoa mambo mengi sana.
Ndio.
Natamani kesho tuanze mapema zaidi ili nianze na hilo nikufundishe maana ya kuota unakula ni nini. Biblia inasema maana mlapo mwili huu na kuinywa damu yangu mnadumisha agano langu. Maana yake ni kwamba ulipoota unakula umedumisha agano na mizimu, umedumisha agano na wachawi, umedumisha agano na mashetani.
Yes.
Damu ya Yesu itakapoachiliwa pale pale, ile chakula ile uliyokula itateketea kwa moto kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kesho naanzia hapo. Kesho naanzia kwenye kula na kunywa. Umelala ukaota unakula. Saa zingine unalishwa. Alafu ukiuliza umekula nini hujui. Wasema vilikuwa vitu vingi vingi tu. Mbaya zaidi ukiota unakula nyama. Mbaya zaidi. Na kati ya mlioota mnakula zaidi ya nusu mliota mnakula nyama. Leo sitashughulikia hilo, kesho naanzia hapo. Alafu tunasonga mbele. Bwana atatenda kazi.
Amen.
Mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Mwambie uko mahali sahihi kabisa.
Uko mahali sahihi kabisa.
Mwambie usiogope, uko mahali sahihi.
Usiogope, uko mahali sahihi.
Haleluya.
Amen.
Nataka niishie hapo. Kesho naanzia hapo kwenye habari ya kula. Nataka nikufundishe kesho kwenye habari ya kula, alafu tutaomba kwa ajili ya chakula na kinywaji cha kiroho katika ulimwengu wa giza kilichoingia katika maisha ya mwanadamu. Na kesho utaona mambo yanatendeka hapa. Yesu atatembea katikati ya watu.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Narudia tena kusema, uwe Mkristo, uwe umeokoka, uwe na dini yako, uwe kabila gani, mimi sielewi.
Ndio. Yes.
Ninapomwita Yesu ni kwa ajili ya watu wote.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri, nataka kukupa kanuni za kuomba sasa. Tutaomba kwa namna gani? Tutaomba kwa namna hii hapa. Kwanza tutafanya toba. Kwa nini tunafanya toba? Kwa sababu kama uliingia agano na haukulikamsha, maana yake ulitenda dhambi. Na kwa hiyo tutamwomba Mungu atusamehe kwa sababu hatuku renounce lile agano na mashetani. Tutaomba Mungu atusamehe. Jambo la kwanza. Tutakapoomba Mungu atusamehe, jambo la pili, tutaachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoto. Maana yake ni kwamba tutafunga mlango ili shetani asipitishe vitu vyake pale.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Tutaachilia damu ya Yesu kwenye lango la ndoto ili shetani asipitishe vitu vyake pale, lakini vile vya Mungu vipite, kwa maana tunavitaka, vinatutaarifu tufanye nini.
Amen. Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Alafu tukimaliza kuachilia damu ya Yesu na kufunga ile lango la ndoto, tutaanza kuvunja uhalali wa vile vitu vilivyoingia katika maisha yako kama agano ambalo wewe limekufunga leo, na tutatumia damu ya Yesu, maana ni damu ya Yesu peke Yake ndiye tuliyopewa kwa ajili ya kutakasa. Biblia inasema katika Torati ambayo dini zote zinaamini, inasema kwa maana vitu vyote vilitakaswa kwa damu, lakini damu ile ilikuwa ni damu ya mafahali. Biblia inasema kama vilitakaswa kwa damu ya mafahali, je, si zaidi? Maana damu ya Yesu isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na dhambi, iliyomwagika mara moja, je, haitakasi zaidi? Haleluya! Na kwa hiyo kwa kutumia damu ya Yesu tutavunja ile mikataba na maagano.